Sisi, mimi kama kiongozi, kama kuna funzo ambaye nimesoma na imenisaidia kiasi kikubwa katika msafara wangu wa uongozi ni kwamba ni muhimu kiongozi akubali kukosolewa. Ni muhimu kiongozi to agree to be held accountable. Na ni muhimu kiongozi kusikiza matakwa, mahitaji na maono ya wananchi ambaye anawaongoza. It is extremely important. There is normally a tendency where leaders believe or want to believe that when they're in position, they know it all. And whatever they say is either prophetic or final truth. But I want to tell you otherwise. A lot of the things that we've been able to do here in Mombasa is as a result of allowing space and other voices to be heard. And that is what we want to continue to do in leadership. We are indeed truly 001. We always lead by example. Si mmeona tumefanya hii? In a few days you'll see other counties following. Lakini imeanza wapi? 001. So here is the home of many firsts. Hapa tunaanza, wengine wanafata. And we will continue to do that. Tumefanikiwa sisi vizuri sana kwa sababu mimi sikuwa mtu wa kibinafsi kwamba mimi nitafanya. Niliita watu wote kwa meza, tuseme tuzungumzeni, we have a problem here. How do we resolve it? Where it requires you now to find a solution, most probably a better one, by encouraging people to come forward. And that is why I can say we've succeeded. Hayo maono ambayo mmeyatoa, ambaye yamekuwa captured hapa, tutayatumia kuboresha huduma kwa mwananchi. We will read through the reports, and every view that has been given shall be put to use to be able to improve the standards of service that we are giving to you, which is your right. Sivyo? Because we've always said in County 001, we are responsive always to the demands of the people that we lead, isn't it? Si namna hiyo? Who tells you mtu kama mimi siwezi kuwa rais? Na alikwambia wewe? Ulisikia wapi wewe? Ulisikia wapi kwamba mtu kutoka Mombasa kama mimi hivi, Hassan Ali Joho, ulisikia wapi wewe siwezi kuwa rais mimi? Ulisikia wapi siwezi kukaa katika meza ya kitaifa niwaakilishe na nizungumze matakwa yenu na mahitaji yenu? Ulisikia wapi wewe? Jana tulikula ngoma sana pale Mama Ngina. Now you know, some people obviously will criticize us, but we allow them their time, let them do that. Mimi niliwaambia jana, mtu ambaye hajui mziki na hafurahii mziki hajui kula ngoma huyo. Because we have serious mental health issues. Kuna watu wamekaa majumbani wameboeka kwa muda mrefu, wana mawazo makubwa na frustration. You must allow them space, nafasi ya kujivinjari pia na kujienjoy, watoe mawazo. Namna gani wewe? And then also maisha iko na pande mbili. Iko maisha ile ya serious na ile maisha ya kufurahi. Namna gani wewe? We have a life also to live. As you lead, you must also continue to live your life.
Wewe wajidai hutaki kweli mambo kula ngoma, lakini kumbe wewe ukijifungia chumbani na mke wako wala ngoma labda. Sisi twaila hadharani, kama wajua wajua, kama hujui hey.
One of the biggest challenges katika mitihani kuu zaidi yalikuweko ni ile stigma ambayo kwamba ilikuweko katika mambo ya COVID. But as always, kupitia kwa gavana wetu, Mombasa has been on the forefront. And I'm glad, I'm honored to be part and parcel of the first county within the Republic of Kenya. Amongst many other counties, we are the first that has been able, independent social accountability has been able to be done. So congratulations, Your Excellency, and your whole team in the health department and in the finance department. Sasa mimi nataka kuambia wale wengine wenye kuimba na kusema ya kuoa sana Joho, sijui yeye ameimba Katerina, pia mkiwa mkizungumza hayo, zungumzeni pia ya kwa katika magavana wote yeye ndo wa kwanza ambaye kwamba accessibility to information imekuwa iko wazi. Mkiwa muna shaka ya kwa ni hivi ni hivi, waambieni ni mashirika ambayo kwamba ni ya kijamii, Haki Afrika, waambieni ni mashirika yenye kufaidi kujulikana katika dunia nzima, UNDP, sio?
This was the first county where the civil society organizations have done an MOU with the mashirika ya kijamii, civil society organizations. It is also the first county in this country that has partnered with the civil society to provide legal aid, but also most importantly, this is the first country where this first social audit is taking place. That for us as UNDP is really a very important milestone, because the work that we do in this country is really to support local communities to be able to advocate for themselves, to be able to push the agenda for transparency, the agenda for human rights, the agenda for accountability, and I think that is something that we are seeing very clearly here today. We are very, very happy that you are leaving no one behind. We've seen the engagement with the persons with disabilities. We've also seen the engagement with women. We've also seen the engagement with young people. And we do believe that really this provides a foundation going forward to advance even beyond COVID.
This is the first all-county social audit exercise to be undertaken in the entire Republic of Kenya.
Makofi kwenu jamani, makofi please, makofi tafadhali.
So Mombasa is indeed 001, and we are leading by example. We are showing the way that communities and the county government can actually cooperate to assess the levels of implementation of health projects to ensure the best services. We really appreciate the county government, Your Excellency, because without you opening up your books, without you opening up your processes, this exercise would not have been possible.
Jambo ambalo ni sugu, and I think it's the elephant in the room, ni issue ya funds. Nafikiri hilo ni swala limeulizwa sana, jinsi gani Mombasa County imetumia zile fedha. Zile fedha ambazo tumepata kutoka National Treasury zilikuja kuchelewa mwisho wa mwaka, na mwaka serikali unaisha 30th of June, so we didn't get to utilize those funds, lakini hizo fedha zitatumika sasa pia kuenda kwenye masuala ya corona, sababu kuna mambo kadhaa ambazo tuliweza kufanya na bado hayajalipiwa.
Has done and has scored the county around 70% for everything that they've done. Thank you very much. Makofi jamani, makofi, makofi for the unveiling of this, the funds in the entire country.
Na kukashifiana sawa sawa. Kwa hivyo na vile vile basi ndio wamejaribu, ndiposa ametuambia mwenzetu ndugu yetu kwamba kaunti ikitia Abdalla Muhammad
Abdalla Muhammad, uko wapi? Abdalla Muhammad, Amkeni wa Kenya, Haki Afrika, Mombasa.
kufanikisha Amkeni wa Kenya, asante. Haki Afrika. Tunashukuru sana kaunti kwa kuweza kuja na mbinu mbadala za kujali.
E Bwana. Naam, tukifuata na Pastor Ronald Syria.
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Stigma kule. This one is on two.
How showing us that